Na Bura kuna shida zaidi.
Mpango wa serikali kusimamisha utoaji wa chakula bila malipo kwa wanafunzi haswa kutoka maeneo kame zaidi humu nchini kuanzia Julai mwaka huu unaendelea kuzua utata miongoni mwa wabunge. Mbunge wa Makueni Susan Kiamba, na ambaye eneo bunge lake liko na shule kadhaa kwenye mpango huo, ameisuta serikali akisema kutoa chakula cha mchana kwa watahiniwa ni muhimu kwani hufanya idadi ya wanafunzi kuongezeka shuleni.
Is Psalm.
Amen. We pronounce this verse dedicated to the Almighty God, for God.
Although recently we are also trying to partner with World Vision to see whether we can have a blanket feeding program. But what is making us sad is in the new proposal, in the new budget proposal of 2024-2025, there is a suggestion that these schools feeding program, especially the hard hit areas, they should do away with this feeding program. Bishops, you uombe ama Bishop, hii watu wakikaa hivyo wanaombewa, wanatandikwa ama wanafanywa nini? So some of the things we would want to urge also the government, matters food are not matters to be negotiated. Food is a basic need guaranteed by our constitution. So I wish our government, and especially even us as we go to the budget proposal 2024-2025, I want to urge fellow members of parliament, some of these proposals we need to throw them out completely.
Huku shule nyingi zikifunguliwa nchini, serikali na wadau kadhaa katika kaunti ya Narok wameungana na maafisa wa shirika la FAWE.